Naam, huhali gani popote pale ulipo mtazamaji na msikilizaji wa RospaMedia. Jina langu ni Irene Midelo na hii ni The Big Five. Waziri wa Afya nchini Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametoa maelekezo kwa waganga wakuu wa mikoa yote kupeleka orodha ya madaktari walioajiriwa mwezi Mei 20. Na amesema kuwa wasioripoti mapema basi nafasi zao zitatolewa kwa madaktari wenye shida ya ajira. Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Seleman Jafo ametoa maagizo kwa Katibu Mkuu wa TAMISEMI kuunda tume ya kuchunguza halmashauri ya Mlele kutokana na kuto kuwepo na mahusiano mazuri kazini na kuwepo kwa mambo ovyo halmashauri hiyo inayotia doa Katavi. Aidha, Jafo ametoa maagizo hayo akiwa katika ziara yake ya siku moja mkoani Katavi. Na naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Mheshimiwa Musa Sima ametoa siku 7 kwa Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kutoa majibu ya maji yanayotiririshwa na viwanda vilivyopo Mikocheni B. Na naibu huyo pia ameongezea na kusema kuwa anataka majibu yaliyonyooka kwa ajili ya usalama wao. Na mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza bei mpya za mafuta ya petrol, diesel na mafuta ya taa, huku Dar es Salaam ikipata nafuu wa hadi asilimia 19.9 ukilinganisha na mwezi uliopita. EWURA imeeleza kuwa bei za mafuta ya petroli na diesel zimepungua kwa asilimia kubwa ukilinganisha na mwezi uliopita. Na Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekutana na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein katika kikao cha ndani kilichofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Aidha, marais hao wawili wameweka udongo katika jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu Dodoma na kukagua maendeleo yanayofanywa na jeshi la JKT kupitia shirika lake la Suma JKT. Na huu ndo mwisho wa The Big Five kwa siku ya leo. Jina langu ni Irene Midelo. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu RospaMedia. Pia vile vile usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @RospaMedia.